Mradi wa bwawa la Nsenkwa ni mradi uliosanifiwa kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa vijiji 16, na vijiji hivyo ni vijiji vya Inyonga, Kaulevya na Kamalampaka kwa kata ya Inyonga, lakini pia vijiji vya Utende, Mgombe, Kanoge na Wachawaseme kwa kata ya Utende, na kuna vijiji vya Mtakuja, Nsenkwa na Wachawaseme na Kaulolo kwa kata ya Nsenkwa, lakini pia vijiji vya Ipwaga, Mapili na Masigo kata ya Ilela, na kata ya mwisho ni ya Kamsisi yenye vijiji vya Kamsisi, Maloduki na Songambele. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya wakazi wapatao 68,426 wanategemea kunufaika na mradi huo baada ya kukamilika kwake. Mradi huu ulisanifiwa mwaka 2015-16 na Wizara ya Maji kwa niaba ya Halmashauri ya Wilaya ya Mlele, na bwawa lina uwezo wa kuhifadhi maji ujazo wa lita bilioni 2.8, na ujenzi wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, ulianza tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zilizopangwa kufanyika katika mradi huo ni ujenzi wa tuta ambalo linazuia maji, lakini pia kupanga mawe upande wa ndani wa tuta, ujenzi wa utoro wa maji, ujenzi wa chemba ya kuchukulia maji yani intake na ya kutolea, ujenzi wa birika la kunyweshea mifugo na kulaza bomba, lakini pia ujenzi wa vituo viwili vya kuchotea maji na kulaza bomba, ujenzi wa daraja dogo na ujenzi wa nyumba ya usimamizi. Kwa ujumla wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji umefikia 90%. Ujenzi unagharimu shilingi bilioni 2,895,334,494. Makadirio mahitaji ya sasa ya maji katika vijiji hivyo yanakadiriwa kuwa lita milioni 499,508,233 kwa mwaka, na bwawa letu lina uwezo wa kuhifadhi maji lita bilioni 2.8. Kwa hiyo utaona kwa kweli tutakuwa kwa kiasi kubwa kama ulivyoeleza awali kwamba ndio kilio cha wananchi wa eneo kubwa la halmashauri ya wilaya ya Mlele kwamba ukamilikaji wake utaweza kupunguza adha ya upatikanaji wa maji. Aidha, mradi kupitia bwawa wafugaji wataweza kupata maji ya mifugo kupitia mabirika mawili ya kunyweshea mifugo na kuepuka kufanya uharibifu wa vyanzo vya maji maeneo mbalimbali. Ujenzi wa bwawa pia utahusisha ujenzi wa miundombinu ya kuchuja na kutibu maji. Kwa hali ilivyo sasa ni kwamba kwa 90% bwawa limekamilika na limeweza kuhifadhi maji, na shughuli zilizobaki ni zile ambazo za umaliziaji, lakini kwa ile lengo la kuhifadhi maji tumekwisha lifikia, na sasa tunakwenda kwenye hatua ya kuyatoa yale maji. Na nitoe tu taarifa kwenye kamati yako kwamba taratibu za manunuzi kwa ajili ya kupata mkandarasi wa ujenzi wa miundombinu hiyo zimekamilika na mkataba uko katika hatua ya kufanyiwa mapitio ya kisheria, yani vetting, na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na mara baada ya kupita kwenye hatua hiyo, tutasaini mkataba huo na mkandarasi aliyepatikana ili aanze mara moja kujenga miundombinu ambayo sasa itawezesha kuruhusu yale maji kutoka bwawani na kwenda kwa watumiaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoa maelezo hayo, na sisi kama RUWASA kwa niaba ya viongozi wakuu wa Wizara ya Maji na wakala, tuungane na Watanzania wengine kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuboresha sekta ya maji na upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi wote.
Bwawa hili la Nsenkwa na lenyewe limekuwa linatembelewa na viongozi mara kadhaa, na kiongozi wa mwisho nadhani alikuwa katibu mkuu, na kwamba ataleta samaki wa kupandwa mle. Wananchi wa Inyonga maji wanayaona yamejaa pale. Kuchelewa kuanza kuyatumia yale maji kunaweza kukafanya wananchi wale wanaozunguka eneo lile Kuona ule mradi, na ndio hili swali ambalo ameliuliza Mama Kabeja hapa, ownership ya mradi, umiliki wa mradi wenyewe, kwa sababu wanaona sasa ni kitu kipo lakini hakina manufaa kwao.